Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimewaletea somo la pesa, nimewaletea somo la kuwa na pesa, nimewaletea somo la kutoishiwa pesa, kutengeneza pesa, kupata pesa, kuwa na pesa, kuishi kipesa pesa, kuwa na nguvu ya pesa, kumiliki pesa. Huu unaitwa mchele, huu unaitwa mchele ndugu zangu, huu unaitwa mchele. Hakuna asiyependa wali, hakuna asiyependa wali, hakuna asiyependa cha mtume, kukifinya cha mtume, kukila cha mtume. Ndugu zangu, hata kwa watoto, kwa watoto bwana usipopikwa huu, kwa watoto usipopikwa huu, ndugu zangu, watoto watanuna, watoto watanuna. Na katika shughuli yoyote bwana, wewe watengee watu ugali, tengeneza ugali katika shughuli yako, uone watu watakavyokuwepo wachache katika shughuli zako. Lakini tengeneza kitu kama hiki, kikatengenezwa vizuri, kikatengenezwa vizuri sawa sawa, ndugu zangu, nakwambia hiki kinaitwa cha mtume, ni kitu kinaitwa cha mtume hiki. Hebu kitengeneze sawa sawa, kitengeneze sawa sawa. Utakapokitengeneza sawa sawa utapata pesa, utatengeneza pesa, utakuwa na pesa, utaishi na pesa, utakuwa kipesa pesa. Namna gani ya kutengeneza pesa kwa kutumia mchele? Namna gani ya kuvuta pesa kwa kutumia mchele? Huu ni mchele, lakini una nguvu, unavuta, unapendwa, lakini kupendwa kwake kama pesa inavyopendwa, basi na huu ukitengeneza basi sawa sawa na utakuwa unapendwa, utakuwa na nguvu ya pesa, utapata pesa. Cha kufanya, tafuta mchele, tafuta mchele kama huu, tafuta mchele kama huu. Ukishapata mchele kama huu, utautengeneza vizuri, utausaga vizuri mchele wako, utausaga vizuri mchele wako, utapata unga wake. Ukishapata unga wake, nenda katika duka lolote, nenda katika duka lolote ambalo duka hilo linajaza watu, watu wanajaa katika duka hilo. Nenda katika duka hilo watu ambako wanajaa, basi nenda katafute mchanga wa duka hilo, ama nenda katika sehemu yoyote ya soko, sehemu ya soko, nenda kachukue mchanga wa sokoni, kachukue mchanga wa sokoni. Nenda sehemu yoyote ambayo watu wanajaa, ikiwa shuleni, ikiwa ni sehemu ya ibada, nenda kachukue mchanga wake, changanya pamoja na unga ulioupata uliosaga kutokana na mchele huu. Ukipata vitu hivyo, changanya vitu hivyo, nenda sehemu yoyote ambayo inatoa chemchem, chukua ule mchanga wa chemchem, chukua ule mchanga wa chemchem pamoja na majani yanayopatikana sehemu hiyo, tengeneza vizuri mchanganyiko huo ndugu yangu. Nakwambia hili ni somo la pesa, hili ni somo la kutengeneza pesa, hili ni somo la kuwa pesa, kuishi kipesa pesa, kupata pesa. Mchanganyiko huo ndugu yangu utauchukua, utakwenda utatafuta mchanga wa kasela, utakwenda katika mti wa kasela, utachukua mchanga wake pamoja na magamba ya mti huo wa kasela, utachanganya, utasaga, utachanganya mchanganyiko huo wa dawa zako hizo ndugu zangu, utatumia kuoga na kuchoma. Utakuwa na pesa, utakuwa na pesa, utaishi kipesa pesa, utakuwa ni mtu wa pesa, utakuwa na nguvu ya pesa, utapata pesa, utakuwa ni mtu wa kutoishiwa pesa. Hiyo ni nguvu ya pesa nakupa ndugu yangu. Chukua hilo somo, chukua hilo somo, andika somo hilo. Hujawahi kulipata, hujapata sehemu yoyote. Leo nimekuletea pesa, nguvu ya pesa. Chukua mchele huu. Lakini pia unaweza ukachukua mchele, amka alfajiri, amka alfajiri, chukua mchele wako, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiki ni chakula ambacho kinachopendwa, hakuna watu wasiopenda chakula kama hiki. Pale jua litakapochomoza, watafute, kama una kuku, unafuga kuku, fungulia kuku, anza kuwamwagia chakula, wamwagie chakula ambacho kinatokana na mchele huu. Chukua mchele huu, anza kumwagia. Watakapokimbilia pale, basi tia nia, Mwenyezi Mungu nakuomba kwa namna kuku hawa wanavyokimbilia mchele huu, basi na mimi naomba basi watu wanikimbilie, matajiri, mabosi mbalimbali wanikimbilie mimi, wanipe pesa, wanipe pesa na mimi nipate pesa. Kama chakula hivi kinachopendwa na watu na hata wanyama wenyewe hawa ambao ni kuku wanakimbilia, basi na mimi nikimbiliwe, niwe na mvuto, nipate pesa. Ndugu yangu nakwambia utapiga pesa, utakuwa na pesa. Ni mimi Dr. Sebuse ambaye naendelea kuwapa masomo yangu na kuomba subscribe kwenye channel yangu ili kuendelea kupata masomo mbalimbali na kujifunza vitu mbalimbali na elimu mbalimbali ya tiba. Basi nakuomba subscribe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.